Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu katika darsa letu hii nikwambie kwamba muda huu ni muda mwafaka tena katika mwendelezo wa darsa letu, tukiwa sambamba na doktor mwendeshaji wa darsa hili, mwalimu wa walimu Sheikh Yusufu Mshindo Diwani. Ukiangalia kwenye ukuta utaona hapa kichwa cha habari ambacho kimeandikwa kwamba katika ubao wetu pameandikwa hapa albalaghatu fi lugha. Bado mwalimu anaendelea kuchambua balagha katika lugha, kilugha balagha ni nini, na lengo la kukaa hapa ni kutaka mimi na wewe tujue kwanza kabla ya kuiendea hiyo elimu yenyewe. Hapo unavyoona hapa ni utangulizi, yani bado unaandaliwa wewe kuweza kujua nini balagha. Ndio maana hapa ameanza mwalimu kuchambua balagha katika lugha. Somo lililopita tuliambiwa kwamba albalaghatu fi lugha tufidu albalaghatu maana albulughi walusuli walintiha. Kwa hiyo leo tunaendelea katika hatua nyingine, mwalimu yuko hadhir na mwalimu sasa anaingia hapa sasa hivi Sheikh Yusufu Diwani ili aweze kukufikishia darsa hili kubwa lenye maarifa makubwa kabisa, na imani kama tutakuwa kweli ni wanafunzi wa dhati, tumetuliza nyoyo zetu, fikira zetu, akili zetu, tunaandaliwa kuwa watu wengine kabisa, na wala usikate tamaa, kila mtu anaweza. Iko siku nayo unaweza kuwa mtu mkubwa na ukafanya makubwa katika ardhi hii. Karibu tuingie katika darasa muda huu, utulivu, kalamu, daftari mkononi. Kumbuka kuna mitihani, kuna mitihani baadaye. Kwa ukifanya maskhara mtihani utafeli, na ukifeli mtihani kwa mujibu wa Sheikh inawezekana ukabaki pia. Kwa hivyo nimkaribishe Sheikh katika darasa hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh wetu, karibu.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea tena na darsa yetu katika fani ya balagha, na bado tupo katika albalaghatu fi lugha, balagha katika lugha. Huu ni utangulizi maalum ambao tunaofanya kupitia katika kitabu chetu hiki, na tunaendelea pale ambapo tulipoishia katika darsa yetu iliyotangulia. Tunasema idhan, kwa wakati huo sasa, baada ya kuwa tuliona neno balagha namna lilivyotumika na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa idha balagha al-atfalu minkumul hulma falyastadhinu. Kitaalamu pale tunaposema minkum, kuna vitu vinavyoitwa al-iltifat kifani ya balagha, kwa sababu tulikuwa tunatarajia pale anaposema wa idha balagha al-atfalu minhumul hulma falyastadhinu, lakini neno limekuja minkum. Nini maana yake? Kwa nini likaja hivyo? Iltifati hii inakusudia nini? Twende katika darasa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Idhan, kwa mazingira hayo tunasema falbalaghatu, kwa maana hili neno balagha, balaghatun, hili neno balagha nini maana yake? Tunasema inda ahli lugha, kwa watu wa lugha ya Kiarabu. Ahli al-lugha, tunasema hii balagha kwa watu wa lugha ya Kiarabu, hiya husnul kalami maa fasahatihi. Hiya husnul kalam maa fasahatihi.
Ndugu zangu, tunasema idhan kwa hali hiyo sasa, hali gani? Maana yake ni hali ya darsa ambalo lilotangulia hapo mwanzo, na ndio maana ni muhimu sana kufuatia darsa letu, kulifuatilia darsa letu hatua kwa hatua. Usikubali kipande kikupite, kwa sababu utakuwa umepoteza. Mmoja anasema dirasatul mad muhimun liman yuridu takhtit almustaqbal, yani darsa lilopita ni muhimu sana kwa yoyote yule ambaye anayetaka kufaulu katika darsa lijalo. Falbalaghatu inda ahli lugha, ndivyo tunasema balagha kwa watu wa lugha, yani wataalamu katika lugha ya Kiarabu. Hiya husnul kalam, maana yake ni uzuri wa maneno. Kitusema fulani ana balagha, maana yake maneno yake ni mazuri. Ma fasahatihi, sio uzuri tu wa maneno peke yake, uambatane na ufasaha wake Wa adaihi, na utekelezaji wa kanuni zake, lighayati almaana almurad, katika kuleta maana halisi iliyokusudiwa. Kumbe tunaona sasa kwa mujibu wa wataalamu wa lugha, balagha ni kitu ambacho kinachochunga maani ya yule aliyokusudia maana halisi. Ndio siku moja kuna mmoja alisema fulani ni mtu ambaye ana hereni ndefu. Sasa kitaalamu tunachunga maani, fulani ni mtu ambaye ana mahbita alqirat, kwa maana hereni zake ni ndefu. Maana yake ni nini? Kitaalamu katika ilmu ya balagha, lighayati almaana almurad, maana yake tawilul unuq, ni mtu mwenye shingo ndefu katika mazingira kama haya. Sasa tunakwenda kutazama kilugha hii balagha, lakini tunasema warajulu albaligh. Tukisema arrajulu albalighu, yani mtu mwenye balagha. Albaligh ni mtu mwenye balagha ya hali ya juu, kwa sababu kifani ya sarfa hii albaligh ni ismu lfa'il ala wazni fa'il, yani ismu lfa'il ala wazni fa'il. Kitaalamu kisarfa tunasema albalighu aslu lkalima balagha, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alifu lilfa'ili baina fa'il kalimati wa aini lkalima ba'da an kusirat aini lkalima litamami binai lwazni fasara balighu, ikazaliwa neno katika mazingira hayo balighu. Thumma nukilat alifu lilfa'ili ila ma baina aini lkalima wa lami lkalima ba'da an qulibat ila lya lian yakuna ismu lfa'il ala wazni fa'il wa hiya sighatu lmubalagha fasara balighu. Watu wa sarfa wanasema hivi. Kwa hiyo tukisema warajulu lbalighu, na mtu mwenye balagha ni mtu wa aina gani? Katika utaratibu wa lugha, albalaghatu fi lugha, utaratibu wa balagha katika lugha, tukisema arrajulu lbaligh, mtu mwenye balagha ni mtu aina gani? Huwa man kana fasihan, tunasema huwa man kana fasiha, fasihan, huwa man kana fasihan. Yani tukisema arrajulu lbaligh, yani mtu mwenye balagha, maana yake tunasema huwa man kana fasihan, kwanza ni mtu aliye fasaha sana, hasana alkalam, hasana alkalam. Lazima kwanza mtu huyu awe na maneno mazuri kabisa, tena maneno hayo yanakuwa katika hali ya aina gani? Yablughu biibarati lisanihi ghayat almaana, yablughu Tunasema yablughu biibarati lisanihi ghayata almaani, ghayata almaani allati fi nafsihi. Sasa hapa naomba ndugu yangu twende vizuri katika darsa yetu. Huu bado ni utangulizi, tunatazama albalaghat fi lugha, neno balagha katika lugha. Tunasema warajulu albaligh, na mtu mwenye balagha, huwa man kana fasihan, ni yule mtu ambaye kwanza aliyomfasaha, akiongea anakuwa fasaha, hasana alkalam, lakini pia maneno yake yanakuwa mazuri, sio uzuri tu, bali yablughu biibarati lisanihi ghayata almaani, bali anafikia katika uzuri wa sentesi zake au lugha anayoitumia ghayata almaani, yani maana halisi iliyokusudiwa, allati fi nafsihi, ambayo alioiweka ndani ya nafsi yake. Yani ni mtu ambaye anafikia maana halisi iliyokusudiwa, anaiweka ndani ya nafsi yake. Mtu mwenye balagha hutumia lugha nzuri sana, sentesi zilizokuwa bora, lakini kadhalika na maani inakuwa katika hali iliyokuwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote tutakuja kuyaona namna alivyosheheni katika Qur'ani, tutakuja kuyaona namna alivyosheheni katika maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya tunasema balagha kilugha ni kitu bora sana ambacho bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lau tukijua tunaweza kujua vizuri aya, lau tukijua tunaweza kujua vizuri maneno ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam.
Naam, na swali kidogo hapa katika ufahamu kupitia darsa letu hili. Tumeona kwamba rajulu kama alivyosema albalighu kwamba huwa man kana sahiha na hasanal kalam. Tunataka kujifunza kwamba kumbe ina maana kwa mujibu wa somo letu hili, mwalimu atuambie kama ukimwona mtu amekosa ufasaha na amekuwa hana kinyume cha hasan al-kalam, maana yake kutakuwa kuna sayyi al-kalam, kwamba kutakuwa na ubaya wa maneno, kuna uzuri wa maneno, kalimatu dhidduha ni sayyi al-kalam.
Sahih. Sahih.
Ina maana mtu akiwa anazungumza maneno mabaya, hana misingi mizuri, ina maana anataka atuambie mwalimu kwamba ni amekosa malezi ya balagha kwa mujibu wa maana hii.
Naam.
Mwalimu anataka ili atufahamishe ili tuweze kufahamu, kwa sababu kumbe kwa maana hii basi hii balagha hiyo tuone kama je inatulea hata kwenye tabia zetu au kwenye mazingira yetu. Hii ni swali langu la kimsingi kwa niaba ya wanafunzi wenzangu ili tuweze kufahamu. Karibu mwalimu.
Swali zuri sana na linahitaji majibu yaliyokwenda shule. Ni kweli kabisa, ukimwona mtu ambaye yaltabisu fil kalam, maana yake anachanganya changanya maneno, falaisa bilbalighi, huyo hatuwezi kumwita ni mtu wa balagha. Lakini pili, ukimwona mtu yusiu fil kalam, maana yake anafanya mazungumzo yake, maneno yake yanakuwa mabaya mabaya, maovu, maneno machafu, lugha mbaya, basi huyo hatuwezi kumwita ni mtu wa balagha. Maanake malezi ya balagha kwa mtu huyu yamepita mbali sana, kwa sababu ndio maana tukisema arrajulu albaligh man kana fasiha alkalam, maana sahih fasihan, kwamba ni mtu aliyofasaha, hasana alkalam, lakini ana maneno mazuri, yablughu biibarati lisanihi ghayata almaani, ambayo maneno haya yanafikia kutokana na uzuri wa sentensi zake maana halisi aliyoikusudia ndani ya nafsi yake. Na ndio maana nilisema mwanzoni tunaanza darsa hapa, nikasema Mwenyezi Mungu anasema wa idha balagha al-atfalu minkumul hulma. Tukasema kwa nini neno likaja minkum wakati wanaoelezwa ni atfali ambao dhamira inasema hum, maana yake ndio ingekuwa hivyo, wa idha balagha al-atfalu minhum.
Unaona alhulma. Sasa hapa kuna vitu vinavyoitwa al-iltifat kibalagha. Nafikiri katika darasa zetu za mbele tutakwenda kufika katika kanuni, maana hapa hatujaanza kanuni yoyote katika kanuni za balagha, bado tunafanya utangulizi na suala la kuweza kutambulisha balagha kilugha, yani taarifu yake kilugha ipoje na taarifu yake istilahi baada ya lugha. Nafikiri baada ya darasa hili kutakuwa na darasa lingine la kutambulisha hii balagha kilugha. Baada ya hapo tutakuwa katika darasa la balagha kiistilahi. Baada ya kutoka katika balagha kiistilahi, sasa ndo tutaanza katika kanuni sasa zile za balagha yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nachoweza kumwambia ndugu yangu mfuatiliaji, fuatilia sana darasa hizi, zina faida. Ndo kwanza tumeanza. Kitabu tunachotumia Al-Kafi fil Balagha ni kitabu kilichoandikwa na mwanachuoni Aymanul Amin Abdul Ghina. Ayman Amin Abdul Ghina, ustadhu ulumi lughat bi Jamiati Pakistani al-Islami. Bila shaka lau kama tutaenda vizuri tutayajua maneno ya Allah, na sisi tunataka katika darsa zetu hizi tutazichambua aya moja baada ya nyingine zilizo ndani ya Qur'an, zile za masawat, za ijaz, aya za itnab, zote zile tutazichambua vizuri kabisa na tutazipita katika fani zote. Tutakuwa tunaandika aya moja, hiyo aya tunaipita kwa mujibu wa watu wa usulul fiqh. Hiyo aya tutakuwa tunaipita kwa mujibu wa sarfa, tutaipita hiyo aya kwa mujibu wa nahau, tutaipita hiyo aya kwa mujibu wa balagha, tutaipita hiyo aya kwa mujibu wa taarifu za wataalamu katika ulumul Qur'an. Kwa hiyo itakuwa ni darsa lenye ladha ya hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Usikose kufuatilia darsa hizi, ni muhimu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.